Moja ya habari kubwa ambayo imezua gumzo mkoani Arusha ni hii ya mwanadada anayefahamika kwa jina la Zuhura Jumanne ambaye alifariki dunia katika chumba cha wageni kilichopo katika eneo la Kaloleni mkoani Arusha, huku ikielezwa kwamba aliingia kwenye chumba hicho akiwa na mwanaume ambapo ilitokea ugomvi. Mwanaume huyo alikamatwa na wananchi mbalimbali katika eneo la Mnara wa Mwenge mkoani Arusha wakati alipotoka katika chumba hicho, huku akikamatwa na jeshi la polisi akituhumiwa kwa mauaji. Leo hii Oktoba 2, 2023, mwili wa mwanamke huyo umepumzishwa katika kata ya Unga Limited mkoani Arusha, huku chanzo halisi cha tukio hilo kikiwa bado hakijajulikana. Mwanamke huyo anayefahamika kwa jina la Zuhura Jumanne aliyefariki jijini Arusha ni mtoto wa kada maarufu wa Chama cha Mapinduzi mkoani Arusha anayefahamika kwa jina la Jumanne Mjusi.
Naitwa Sheikh Ramadhani. Wito wangu kwa jamii kwa kipindi tulichokuwa nacho ni watu kubadilika tu, haswa kila mmoja ajue wajibu wake, na la msingi zaidi ni kufuata taratibu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale mambo ambayo Mungu anataka tuyafanye, tuyafanye; yale ambayo hataki tuyaache, ndio haswa tutakuwa watu wema. Ulimwengu huu unahitaji watu salama, na usalama hauwezi kupatikana mpaka watu kufuata taratibu za Mwenyezi Mungu, na haswa kwa mfano masala ya uhalifu. Watu wanatakiwa waache uhalifu. Haya ni mambo ya kizamani, Mungu hapendi na jamii pia haipendi. Hakuna mtu anaweza kuvumilia uhalifu ndani ya jamii. Kwa hiyo tunaombeni sana jamii yote iliyotuzunguka. Msiba ni jambo kubwa, na msiba hakuna mtu ambaye anaweza kusema labda ni kitu gani, bali msiba ni jambo ambalo linahitaji subira. Jamii, haya mambo ya ni kutengenezeka, tuache mambo. Ukiwa mtu labda na hasira na visasi, ni vitu ambavyo havitakiwi katika jamii. Watu wabadilike, waache vitu vya ajabu, na wala sio namna. Saa zingine unaweza ukafanywa labda ukafanya tukio, baadaye unaanza kujutia, kwa sababu ukiua, hata kama wewe hutouliwa leo wala kesho, na kuna siku na wewe utauliwa, na Mwenyezi Mungu huwa hapendi dhulma. Ukimdhulumu mwenzako na utadhulumiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimaliza kuzika alikuwa anawaambia maswahaba, istaghfiru li akhikum fa innahu alana yusalu. Katika baadhi ya riwaya atathbita, mwombeni ndugu yetu sasa hivi anaulizwa maswali. Ndio maswali haya ambayo tumenukuliwa na shekhe, ataulizwa man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma qiblatuka wa ma ikhwanuka. Haya maswali ataulizwa hapa punde. Hapa sio sehemu rahisi, ni sehemu nzito, inahitaji kumwombea mwenzetu. Sawa sawa, inahitaji kumwombea mwenzetu. Ndio maana tumekusanyika hapa, tunaomba tumwombee. Kuna mwingine amekuja, tangia amekuja hajashika bele, hajamswalia, hajashika beleshi, anapiga story tu. Sasa ili upate thawabu, basi dua ikiomba upokelee, isiendelee tu mpaka hivi. Bado nasikia wengine wanapiga story. Sawa sawa, eh? Ehe, bado mnapiga story eh? Eh. Kilichotuleta ni kuzika, na miongoni mwa kuzika ni kumwombea nini? Dua. Huyu katika hali nzito anahitaji maombezi. Mtume Muhammadin sallallahu, namalizia na hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema innal mayyita kaghariqi, maiti ni sawa na mtu aliyochukuliwa na mafuriko. Yantadhiru da'wata al-ahyai talhaquhu min abi au ummin au sahibi, yani dua anasubiria kwa baba, mama au rafiki yake. Huyo hapa ni sawa na mtu aliyochukuliwa na mafuriko, anasubiria dua kwa sisi hapa sote, kila mmoja aitikia amina.
Kwa majina naitwa Mahmud Saidi Omari, ni diwani wa kata ya Unga Limited. Kwanza sisi kama wakazi wa kata ya Unga Limited tumesikitishwa na tukio ambalo limetokea, ambaye aliuawa kwa kifo ambacho japo ni kudra za Mwenyezi Mungu, lakini ni kifo cha kikatili. Sisi tunachokisema tu tuna vyombo husika vya serikali. Tunaomba wafuatilie jambo hili na wachukue hatua stahiki kwa aliyefanya tukio hili bila kumfumbia macho, ili isiwe ikarudia kwa watu wengine. Tunaomba iwe ni fundisho hasa kwa jimbo letu hili, kwa wilaya yetu ya jiji la Arusha. Lakini nitumie nafasi hii kuwakumbusha wakazi wa kata ya Unga Limited na viunga vyake ambavyo wanatuzunguka. Naomba niwakumbushe dhana ya ulinzi shirikishi. Dhana hii ilikuja siku nyingi toka miaka ya 98, 99. Unapoona viashiria vya kihalifu ni vema ukatoa taarifa katika vyombo husika. Tusisubiri mpaka tukafikia hatua Tukapata matokeo au pakatokea madhara makubwa. Kwa hiyo niwaombe na niwaase watu wa Unga Limited na viunga ambavyo mnatuzunguka, kuanzia sasa tunapoona viashiria vya kihalifu tusivinyamazie, tutoe taarifa katika vyombo husika. Kufikia hapa, naomba nitoe shukrani kwa niaba ya familia. Haina cha kuwalipa ila Allah atawalipa, na kwa kila hatua mliopiga kufika hapa, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kila jambo.
Kamanda wa polisi mkoani Arusha Justin Masejo amethibitisha kuhusiana na taarifa hiyo.
Taarifa tulipata tu kwamba kuna mwananchi mmoja alikutwa gesti na mhudumu waliona ambao wanaofanya usafi. Sasa baada ya kuwa kumgongea yule bwana akawa anataka kukimbia ndani ya nyumba, walipofungua wakamkuta yule aliyeingia naye akiwa amefariki. Basi baada hapo walitoa taarifa polisi na waliweza kufika kwenye gesti pamoja na kuchukua mwili wa marehemu, ambapo uchunguzi wa kidaktari unaweza ukatuongoza zaidi, lakini huyo mtu tumefikia kwa sasa, tukisubiri taarifa zaidi za kitaalamu.
Ripoti za AyoTV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.